Dada, hebu changamka, kumekucha. Nataka niwawahi wenzangu, maana tumezoea kuongozana.
Sawa, tunaweza kuondoka, lakini ulisema utaniambia unafanya kazi gani.
Ni kweli sisi wanaume tumeumbiwa hatuchagui kazi, hasa ukiwa maskini. Kazi yangu mimi ni ya kusafisha barabarani.
Hongera, kibarua chako ni kizuri sana.
Asante.
Asante na yuko muda wako. Mimi nitaishia hapa.
Ngoja nipige pedali niwawahi wenzangu.
Sawa.
Sinde, anachotufanyia Manywele anakosea sana. Kama alikuwa hataki, ni bora angetuambia tumeondoka.
Tumsubiri sababu unajua naye ni binadamu. Huenda itakuwa jala nyumbani.
Sasa hiyo inatuhusu nini? Alafu wewe humjui vizuri yule, mimi ndo namjua.
Aya, tutangulie. Atatukuta kwenye kikao. Au unaogopa Isabela akitukuta peke yetu? Huyo hapo.
Samanini kwa kuwachelewesha, tunaweza tukaondoka sasa.
Hivi Manywele anatuchukuliaje? Maanake ametukalisha vote vile.
Sofia, mwanzo ameenda kwa kipenzi chake. Hasa kwa nini unataka kumuingilia?
Awe na mpenzi aringe.
Sinde, kuja nikusaidie kujibu. Sofia anachukuliaje? Unajua ukicheza na mbwa utaingia naye msikitini. Jaribu siku moja uone.
Hey!
Makubwa.
Makubwa namna hii, yani kuishi na amani. Unanichoshaga ndugu zangu.
Sinde, ndio nini sasa? Ina maana mimi ndio nasubiri nyinyi hapa, si ndio?
Tusamehe bosi.
Niwasamee nini? Na mliona wapi bosi akasubiri wafanya kazi? Tosha Sinde, wewe si ndio mwenyeji hapa? Inapaswa uongozi hawa kuelekeza kitu gani ambacho kinahitajika, muongozo gani hapa kazini kwetu unaendelea, si ndio? Ehe, haya niambie.
Huyu ndio mfanyakazi mwenzetu mpya.
Anaitwa nani?
Sofia.
Msichana, umepewa taratibu za hapa kazini kwetu?
Hapana.
Sawa. Taratibu ziko hivi. Hapa inatakiwa asubuhi saa 2 upo kazini, na kazi za hapa ni kufyeka, kukusanya takataka, kuzitoa barabarani, umeelewa? Kung'olea ng'olea mifereji, yani mifereji atakiwe misafi pembeni, barabara yetu atakiwe iwe safi. Hizo ndo kazi zetu, na kama utaweza sema hapa, kama hutaweza pia inabidi utoe jibu hapa hapa.
Nimekubali.
Upo tayari? Kama upo tayari, tunatakiwa usaini hapa. Vipi Manywele, mbona kama upo sawa leo?
Niko sawa.
Kweli?
Sinde, wakati mwingine unapoleta mtu unatakiwa muangalie kwanza, yupo vizuri?
Yupo vizuri madam.
Sawa, mimi sina shida kama ipo vizuri. Nadhani ratiba imeshaisikia. Tutaonana. Kwaherini.
Ah, asante.
Jambo dogo mnaliweka kuwa kubwa. Sinde. Hii mimi bosi sijui nioniwahi, sijui nini mambo gani sasa?
Yaani unaongea tu bora wakati upo ulipoongea.
Ah we, fukuzwe kazi.
Au nimuite? Nimuite?
Ah, wanataka nifukuzwe kazi nini? Ah, unajua hiyo.
Ah, utendeni bwana. Ah.
Habari yako? Mimi nataka nikusaidie nje ya kazi. Sasa sijui kama utakuwa uko tayari. Mimi najua itakuwa ni ngumu sana, lakini una simu?
Sina.
Mimi nitakupa namba yangu ya simu, alafu then utanipigia. Nisikilize, wala usijali. Kwani wewe unafurahia maisha unaoishi sasa hivi? Yeah.
Ah, hapana, mi sihitaji hiyo.
Nisikilize nikwambie, utatafuta mtu utamwazima simu afu then utanipigia.
Shikamoo. Jambo. Asante.
Wewe naye umechelewa na chakula tayari kishaisha. Ukala wapi?
Hamna, hata mwenyewe leo sijapata chakula.
Umepata chakula?
Eh, mmeshiba. Dalela, ilikuwa na namba yangu hii, naomba unipigie.
Kwema lakini.
Kwema.
Haya.
Hapa ndo kapokea?
Tayari.
Halo. Poa. Unaongea na Sinde. Ah, poa tu. Eh. Ah, niko hapa kibandani kwa dada. Unaweza tu ukaongea hapa na kusikiliza. Jamani, ongea tu. Ah, sawa. Tutaongea kesho ukija kazini. Ah, sawa. Ah, baadaye. Ah, asante dada.
Tayari.
Eh.
Mimi naenda.
Asa karibu Sinde.
Hivi Manyoni ndugu yangu, hii kazi nitaiweza kweli?
Mbona unaiweza? Mbona mimi sina muda mrefu kwenye ile kazi. Kikubwa tu ni ukazi. Ila kitu kimoja ambaye ninachokushauri, kuwa mbali na Boss James. Maana ana karibu sana na Sinde. Leo kampa 2000, leo 3000. Kuwa mbali naye.
Nisikilize, mimi nimeenda kutafuta kazi. Kama bosi mwenyewe anajibebisha, mimi pia najibebisha vile vile.
Eh!
Hebu nikushike.
Kumbe naye umo. Ah.
Afadhali Isabela umekuja. Yaani maana nilikuwa namalizia kuosha vyombo. Mguu mosi mguu pili mpaka kwenu.
Hebu tuachane nayo kwanza. Mwenzako njaa inaniuma. Na ndio maana nimekuja pale nimekupita kama sikuoni.
Wewe umechelewa shoga yangu, chakula chote kimeisha.
Leila, hebu acha masiara. Hata cha kwako ulichokuweka wewe ule, naomba niletee mimi nile bwana.
Ila sasa nina huu buyu shoga yangu, nataka nikumwagie. Umumunye. Unajua utautema utaumeza ni wewe mwenyewe.
Ah, ubuyu gani?
Shoga yangu, kuna mfanyakazi wenu anaitwa Sindi. Anakuja sana kula hapo hotelini. Leo basi kaja. Kama wewe unavyoulizia chakula hapo. Naye kakuta chakula kimeisha. Oh dada, naomba simu yako, kuna namba nataka nipigie. Mtoto watu, sikutaka kuona choyo. Ikampa mama simu. Lakini sasa unajua kampigia nani? Kampigia James kaka yako ndugu wako.
Nini?
Maongezi yao sasa yalikuwa ni maongezi ya kutongozana. Kung'ata vidole, kufanya hivi, kufanya sababu makubwa.
Wewe Leila wewe.
Kwa hiyo shoga yangu, yani mtarajie wifi mpya mfanyakazi wenu mnamlipa mshiko wenyewe.
Wewe. Yaani kile kikaragosi kiingie ndani kwetu. Yaani kwanza jinsi kilivyo yani. Hapana, haiwezekani.
Shoga yangu, nisha kukutania wewe au kukudanganya?
Leila, unajua kitu ambacho nakiongea, unaongelea familia yetu.
Ndio.
Na kile kibinti nilivyokiona siku ya kwanza. Yaani nilianza kukishangaa, nilisema kama sio kichawi. Yaani kwanza hakieleweki eleweki hivi yani. Ah, sasa nakwambia Leila, una uhakika gani?
Na mati. Hali ya kuwa wino upo. Hii namba ya nani?
We, Leila wewe.
Ehe.
Hivi ni kweli?
Mimi nakwambia kweli shoga yangu.
Leila, nimekwambia haiwezekani. Yaani kile kikaragosi kuingia ndani kwetu. Ama kile kikaragosi kukaa na kaka yangu, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Isabela, utafanya nini shoga yangu?
Shoga yangu, kwanza hata njaa imeisha. Wewe niachie mimi.
Unaenda wapi sasa?
Ah ah, kwa heri.
Wewe Isabela?
Ah ah,
Isabela.